Kamati ya Bunge kuhusu utangazaji imetoa wito kwa vyombo vya habari nchini kudumisha uhakiki kwenye taarifa vinavyoandika na kutangaza haswa kuhusu masuala ya bunge.
Akizungumza baada ya kukutana na wasimamizi wa shirika la utangazaji nchini KBC jijini Nairobi kubaini changamoto katika upeperushaji wa vikao vya bunge, mwenyekiti wa kamati hiyo Daniel Epuyo Nanok alishtumu baadhi ya vyombo vya habari kwa kile alichotaja kuchapisha habari za kusisimua badala ya habari za kuwajibika.
Nanok alitaka muda zaidi wa upeperushwaji wa vikao vya bunge ili kutoa nafasi kwa Wakenya kuelewa miswada inayowasilishwa bungeni na miradi inayoshughulikiwa na bunge wao bungeni.
Ni hatua anayosema itaimarisha uwajibikaji miongoni mwa wabunge katika utekelezaji wa majukumu yao na hivyo kudumisha amani ya wananchi, imani ya wananchi kumradhi, kwa wabunge wao.
View to causing Kenyans and the rest of the world to understand what Parliament is all about, who a parliamentarian is, what is the role and the functions of a parliamentarian in a manner that gives factual information. There are times when they sensationalize some of the information that we interact with as parliamentarians. You may ask me a question, and I, in the process of explaining a question, I may make an error of speech or an error of information. And that may be the headline that goes to the public. So there must be a place where public can actually go back and say, yes, I trust this broadcaster, I will get the correct position of this statement. The question of whether we are being covered to our satisfaction as parliamentarians, yes and no. Yes, because there is a contractual agreement between KBC and Parliament to cover us, and that KBC is fulfilling that part of the contract. No, because it is not sufficient. We would wish that parliamentary business is actually given a full engagement, full coverage for the week on a daily basis, 24 hours.